Hello.
Hello, hello.
Uko poa?
Okay, niko poa.
Mi naitwa presenter Henry, naitwa nani?
Mimi naitwa Ruth Wanjiku.
Ruth Wanjiku.
Yeah.
Alright, na wewe?
Mi naitwa Jennifer Gaitho.
Jennifer Gaitho. Alright, nyinyi ni best friends ama?
Of course. We are so watu wachanangi for about 2 years.
Mmekuwa friends for how long? Mhm. 2 years of friendship.
Yeah.
Mhm, mlipatana street ama mlipatania wapi?
Tulipatania hapa.
Alright.
Mimi nilianza kuja kwa street 2014, bwanangu alikufa 2013 mwezi wa saba.
Oh, bwana wako alikufa 2013 mwezi wa saba ukakuja straight like
Nikakuja foreign day for, no, foreign whatever, foreign year.
yeah. Alright, nini ilifanya ukakuja street like kuwa mature anything ya kuridi ama?
Let me tell you. Sasa mi ndio una watoto,
Mhm. Uko na watoto? Una watoto wangapi?
eh, ni wawili.
Mhm.
Huyo msichana moja alikuwa anasomea Kampala, Uganda University, first born by then.
Kampala, Uganda. Mhm. Ehe.
Okay, bwanangu akakufa, lakini hao ma brother zake wakasema wataenda kumsomesha, wakaenda
Ehe, brother, oh, bwana brother za bwanako alisema watamsomesha after bwanako ameshakufa.
kumsomesha. Yeah.
Mhm.
Huyu mwingine naye hakuwa anafanya vizuri, amefika form four, ako Mlolongo.
Mhm. Mhm. Anaishi Mlolongo sahii.
Yeah, right now.
Anafanya nini sahii?
Kasho
Mm. Oh, ni hustle.
yeah, ni kijana, ni boy.
Ni boy ama ni dem? Boy. Alright.
Sasa after kukaa kukaa, mtoto wangu saa ile ametoka huko university anakuja hapa.
Mm.
Last born wetu anaitwa Gitau.
Mm. Gitau, aha.
Akamwambia anaitwa Shiro, yule Shiro ndio alikuwa university.
Mm.
Akamwambia Shiro, saa ile uko nini, umetoka shule, huwa nakuja na kupeleka mahali nafanya kazi, unafanya kazi ya kumwagilia nini barabara maji.
Mm. Mm. Oh.
Alikuwa ameandikwa na Machina.
Mhm.
Sasa akaendelea na kazi yake.
Alright.
That is part time nini.
Mm.
Okay, akaendelea hivyo. Mtoto wangu akashikana na watu wabaya,
Alright.
akaenda Kayole, akaenda Kayole kuanza kukunywa na marafiki zake wa KU.
Alright.
They were friends juu nilikuwa na kaka wa sukari mimi.
Oh, ulikuwa unakaa Kahawa Sukari.
Mbeleni nilikuwa na pesa, nilikuwa na kaka wa sukari,
Mhm. Ulikuwa unafanya job gani?
nilikuwa nauza manguo.
Aha. Fashion, alright.
So nilikuwa ameshikana na hawa ma ladies wa tunaona hawa wasichana tu mabesti, wakaenda Kayole ati kukunywa huko, wakaenda mimi nilikuja kutafutwa huko huku hapa Basili, mimi nakaanga hapa ama pande ile ingine.
Mhm. Mm. Oh, like say unakaa street hapa Basilica hapa. Mhm.
The other side of this side here.
Mhm.
Sasa nikakuja kutafutwa, sikuonekana.
Mm.
Second day sikuonekana. That day ndio nilionekana.
Nini ilikuwa imefanyika mama?
Mtoto wangu amekufa,
Huyo sasa ni ule first born wako mwenye alikuwa university.
amekufia Kayole, Mama Lucy. So
Ushafuatilia kujua nini ilimuua?
nilifuatilia, tulijaribu kufuatilia, hata MP wa kwetu akajaribu kufuatilia, MP wa home kwetu ni Juja Farm, akajaribu kufuatilia, haiku nini, ikafeli.
Mhm.
Mimi nikamwambia mama yangu there is no need juu hata kufuatilia mtoto ashaenda, hakuna nini, hakuna vile utashinda.
Sorry, sorry.
Hata mama yangu akaniambia wachana hiyo mambo, babangu alishakufa.
Lakini tulijaribu kufuatilia, kufuatilia, kufuatilia ikaisha, lakini mtoto tukazika na mambo ikaisha.
Right. Sorry about your loss actually.
Yeah.
Siku expect ilifika place kama hiyo, but I'm sorry about your loss. And so sahi street life ya street ikoaje?
Street iko baya.
Mhm.
Okay, let me tell you. Hawa, okay, my mom mwambiaga niende nyumbani na mama yangu ako na watoto wawili, no, three, vijana watatu walemavu, hawana, they can't do anything, wanalishwa na mama yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naona how comes mi niende jiongezee hapo
Mm. Oh, so hutaki kurudi nyumbani juu hutaki kupea mom mzigo.
mzigo?
Right. How old is your mom sahi?
Ni watatu, eh?
How old is your mom?
Alizaliwa 1943,
Mhm. So pia ni ile mtu miaka pia inasonga, so haifai.
miaka mingi, yeah.
Mhm. So mom, hebu acha nikuulize swali simple, si ndio? Assuming kuna mtu ana watch interview mahali penye yako, si ndio? Na ako in a position to help, labda anataka kukusaidia, unaweza taka kusaidia aje?
Mi ningetaka nisaidie na one thing, mi nalala nje.
Mm? Mhm.
I sleep outside kwa veranda,
Like unalala nje nje nje, no shelter.
no shelter. Halafu kukula ni bahati.
Mhm.
Like right, mchana wa leo hakuna kitu tumekula, lakini ni Mungu tunangoja. Nimemwambia huyu tungoje Mungu akuje.
Alright. Msema leo hamjakula kitu.
Naona hatujakula sisi kitu.
Alright.
Nimekula, nimekunywa kahawa mimi, kahawa ya 10 na mandazi.
Mm.
Huyu amesema kuna bao yake, akasema wacha niweke nione kama nitapata bao ingine niongeze nikule juu kahawa itamsaidia.
Alright.
Unaona?
So ungetaka mtu akusaidia, unaweza taka mtu akusaidia aje?
Mimi ningetaka shelter,
Mm. Shelter.
kazi.
Shelter na kazi.
Na sio kazi ya kuandikwa juu sio lazima kazi ya kuandikwa.
Mm. Mm.
At least mtu aniweke kabiashara, kakitu kakufanya.
Oh, at least uko tuna place. At least uko na place ya kutoa pesa, si ndio?
Yeah, yeah.
Right. Your story is so touching actually. And I'm just hoping utapata mtu wa kukusaidia. I'll try to talk to everyone mwenye mimi naweza. Alafu tuone vile atakusaidia, si ndio? Uko na namba ya simu?
I don't have.
Hauna phone?
Niko na namba ya mama yangu, niko na namba ya sister yangu, niko na namba ya brother yangu off head.
Alright. So utanipea hizo, but I thought labda uko na namba yako yenye unaweza sema in case mtu anataka kukutafuta kutafuta direct.
Sana sina.
But I'll just take your number ya mtu. In case mtu anataka kukutafuta town atakupata aje town?
Unikute hapa. Naona hii ni Telecom.
Hapa ni Telcom, unajua mtu hataona hapa. Eh.
Hapo kwa hiyo mti hapo, hata ukiuliza Shiko wa Champe.
Mm. Shiko wa Champe.
Bwanangu ama Shiko wa Pilot. Bwanangu alikuwa pilot.
Nairobi University.
Eh?
Unaona pale Nairobi University hapo huwezi mkosa sana.
Yeah.
Ukimkosa hapa pale Nairobi University hapo.
Alright.
Hapo
Sawa.
Bwanangu alikuwa pilot.
Bwanako alikuwa pilot.
Hata ndio huyu anakuwa sio ule alikufa tukapatana na mwingine.
Mm. Oh, after bwanako alikufa ulipatana na mtu mwingine na alikuwa pilot.
Alikuwa pilot.
Mhm.
Sasa naye ako tu huku. Sijui what happened for do what you kama pilot mzima ako huku kizungu yake.
Alright. Mm.
I wish ungemjua.
I'm sorry. I'm sorry, sorry, sorry about that. So guys, hey, guys, this is your boy presenter Henry and nilikuwa naongea na Shiko wa Champe. Unaitwa hivyo Shiko wa Champe, right? So if you are in position to help Shiko wa Champe, kindly do the necessary. And I appreciate sana. Just do it for me, do it for her. Let's save a life actually.